Bahamadi aliniambia kwamba kanamuoa binti anaitwa Farhia. Lakini alichofanya huyu bwana, haya mambo yake kayafanya upesi upesi, basi sikupata hata muda kiduchu wa kumtia machoni huyo bibie. Hapo ndo ilipotokea tatizo bosi.
Ukupata hata sekunde. Sasa labda nikwambie kwa taarifa yako, Farhia na Farhati ni mtu huyu mmoja, na huyo ndiye mke wangu mimi. Agizo nilikuwa nataka kukupa, mwambie mdogo wako akae mbali na haya matatizo. Wakati namwacha mke wangu alikuwa bado nampenda. Mimi nilikuwa bado nampenda, nimempa talaka, angali bado nampenda na nataka kumrudia. Mwambie mdogo wako aweze kujiepusha na vitu kama hivi. Umenielewa sijui eh? Vipi?
Maagizo yako nitayafanyia kazi bila kuchelewa tena leo leo. Mkubwa akasema ndo amri tena hiyo, huwezi kupinga.
Basi sasa naomba uzingatie muda, na kingine, wewe ni mtu mzima, naamini utacheza ndani ya masaa niliyokupa. Nimekupa 2 days. Naomba zizingatie sana. Mdogo wako ameingia katika anga sizo. Naomba unielewe.
Haya basi bosi, mimi tena ndo nakuenenda hivyo.
Unaruhusiwa kuondoka na unaweza kuchapa lapa. Mlango uko kwa ajili yako kutoka.